Andika kipawa kigeukapo, alafu nitaelezea aina ya vipawa. Bwana Yesu asifiwe. Nitaelezea aina ya vipawa na jinsi vinavyofanya kazi na namna vinavyogeuka. God is good. Kipawa nini ambacho kinaongelewa hapa ambacho kikigeuka kinamnufaisha mtu? Bwana Yesu asifiwe. Na andiko letu la utangulizi la somo la kipawa kigeukapo ni Mithali sura ya 17. Kitabu cha Mithali, Agano la Kale, katikati ya Biblia kwa wewe usiyojua. Agano la Kale katikati kabisa ya Biblia. Mithali sura ya 17 mstari wa 8. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Biblia inasema kipawa ni kama kito cha thamani machoni pake yeye aliye nacho, kila kigeukapo hufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kipawa ni cha thamani kwa mtu aliye nacho, lakini thamani yake haikufanyi tu ukanufaika nacho. Inasema ni mpaka pale kinapogeuka. Kwa hiyo anasema pale kigeukapo mtu ndio anafanikiwa. Pale kipawa kinapoelekea ndipo yule mtu akielekea kile kipawa kinafanikiwa. Kwa hiyo anasema kipawa kina thamani, lakini usipoitambua thamani yake, you will not head to the direction of the gift. Na usipoelekea kwenye hiyo direction, hicho kipawa hakifanikiwi na wewe ufanikiwi. Kwa hiyo somo langu Mungu alilonipa siku ya leo, anataka ukajue kwamba kipawa chako kina thamani, kitendo kwamba hakitendi kazi hakipunguziwi thamani. Bwana Yesu asifiwe. Na kitakapoelekea to the right direction ndipo kitakapofanikiwa. Kwa hiyo nitaanza kuzidefine kipawa ama gift. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu, kuna gift of God, gift of Jesus Christ na gift of the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe. Kwa huko nje kuna vipawa ambavyo ni vinaitwa vipawa vya Mungu. Alafu kuna vipawa vinaitwa vipawa vya Yesu. Alafu kuna vipawa vinaitwa vipawa vya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na nitavielezea kwa ufupi vipawa vya Mungu ni vipawa gani. Bwana Yesu asifiwe. Meshaona watoto wengi wanacheza mpira, alafu kuna mmoja anacheza kuliko wote. Na anakuwa akichipuka hivyo anaingia kwenye timu kubwa duniani, ananunuliwa, anakuwa mchezaji mkubwa. That is called the gift of God. Kile ni kipawa cha Mungu. Umeshawahi kuona mtu anakimbia kuliko wengine wengi, na akiingia kwenye riadha anawashinda wengine wote, anakuwa mkimbiaji bora wa nchi, hatimaye anaenda anakuwa mkimbiaji bora duniani. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inaitwa gift of God. Umeshawahi kumwona mtu ambaye akiongea mataifa yanamsikiliza? Hiyo inaitwa gift of God. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuonyeshe jinsi vipawa vya Mungu vilivyo general. Vipawa anavyogawa Mungu, anagawa kwa watu wote. Biblia inasema yeye humpa kama apendavyo na humpa apendaye. Bwana Yesu apewe sifa. Umeshawahi kuona wapishi wengi, lakini kuna mpishi mmoja akipika, hata ukipelekewa pishi lake mbali, Bwana Yesu asifiwe, unalijua hili pishi la fulani. Zamani sana nikiwa mdogo, kuna mtu alikuwa anapika miogo Palestina, Sinza Palestina. Tulikuwa tunatoka kila kona na watu walikuwa wanatoka mpaka Mikocheni kwenda kununua miogo kwa huyo mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Kipawa kipo kwenye hiyo mikono, maana yake it is called the gift of God. Nyinyi mnawajua wacheza mpira, sitawataja hapa, lakini wenyewe kwa wenyewe wametofautiana. Hiyo ndio inaitwa gift of God. Maana yake gift of God is general. Gift ya Mungu anapewa kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Nazielezea kidogo kidogo, alafu ninakuja kwenye gift of Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. Gift of Jesus Christ zinatoka Waefeso 4 mstari wa 8. Gift of Jesus Christ, yani vipawa anavyogawa Yesu viko Waefeso 4:8. Bwana Yesu asifiwe sana. Waefeso 4:8, Biblia inasema hivyo husema alipaa juu, aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa. Mstari wa 11, mstari wa 11 inasema naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji, na wengine walimu. Vipawa vya Yesu ni huduma tano. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia ana kipawa cha Yesu ni huduma tano, zinaitwa five-fold ministries. Ukisikia kipawa cha Yesu ni vipawa kama kuwa mchungaji, kuwa mtume, kuwa nabii, kuwa mwinjilisti, kuwa mwalimu.
Na vipawa vya Mungu ndio viko general, yeye anavimwaga dunia nzima. Maana yake unaweza kuwa na kipawa cha Mungu na cha Yesu momo na kipawa cha Roho Mtakatifu. Wote hao ni Mungu mmoja katika utendaji kazi wa Utatu Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo vipawa anavyogawa Yesu ni mahususi kwa ajili ya kazi ya kimadhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kuna vipawa vinaitwa vipawa vya Roho Mtakatifu. Na kueleza kwa kifupi jinsi vipawa ambavyo vinapatikana na origin yake, ili kama mzazi unaondoka leo unaenda kumwekea mtoto mkono. Bwana Yesu asifiwe. Unaambia Mungu, ninaomba ukaweke kipawa ndani ya mtoto wangu akawe faida kwa dunia. Mungu, ninaomba kipawa cha mtoto wangu. Wengine watoto tayari vipawa vipo lakini havijageuka. Bwana Yesu asifiwe. Vipo lakini havijaelekea ile direction Mungu anayotaka. Kwa hiyo wewe unamuona kama mtoto ni mzigo, lakini kumbe Mungu alishaweka kipawa ndani yake. Na hicho kipawa kikigeuka mapema kama mzazi unakiona. Ndio maana nataka ni kudefine vipawa maana yake nini na nani anagawa na viko kwenye mafungu gani, ili unapoondoka ujue unamuombea nani kipawa kutoka kwenye fungu gani. Unamwombea kutoka kwa Roho Mtakatifu, unamwombea kutoka kwa Yesu, unamwombea kutoka kwa Mungu Baba, ambao wote ni wamoja. Bwana Yesu asifiwe. That is called the Trinity of God. Kwa hiyo kuna vipawa kutoka kwa Mungu na Yesu, alafu vipawa vya Roho Mtakatifu. Vipawa vya Roho Mtakatifu vinatoka Wakorinto wa kwanza sura ya 12. Biblia inasema, lakini kila mmoja hupewa ufunuo kwa Roho kama kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho hupewa neno la hekima, maana yake hichi ni kipawa cha hekima. Bwana Yesu asifiwe. Na mwingine neno la maarifa, the word of knowledge. Ile unasikia mtumishi anatamka madhabahuni anasema pale nyuma kuna mtu amekata tamaa hivi, unajua hilo? Bwana Yesu asifiwe. Anasema na nyingine kama apendavyo Roho yeye yule. Mwingine imani kama Roho apendavyo, mwingine karama za kuponya, mwingine matendo ya miujiza, mwingine roho ya kupambanua roho nzuri na mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kuna gift of God, gift of Jesus and gift of the Holy Spirit. Na hakuna mwanadamu duniani asiye na kipawa kutoka kwa mmoja wao. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mwanadamu asiye na kipawa kutoka kwa Mungu. Hakuna mwanadamu ambaye hana kipawa kutoka kwa Yesu wapo na kutoka kwa Roho Mtakatifu wapo, lakini kutoka kwa Mungu hakuna mwanadamu asiye na kipawa kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaambiwa hakuna mtu aliyezaliwa kwa ajali. We are all a solution in a problem somewhere. Maana yake wewe ni msuluhishi katika tatizo fulani sehemu. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Rafiki yangu mmoja amebuni mradi wake mzuri na sasa hizi unamsaidia. Bwana Yesu apewe sifa. Amegundua kuna tatizo na kuna uhaba wa walinzi, katengeneza kampuni ya walinzi. Bwana Yesu asifiwe. Na analinda watu wakubwa. Maana yake hicho ni kipawa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kipawa. Kipawa kimegeukia kinapotakiwa kugeukia. Wewe unaweza ukakaa chini ukajua kwamba katika ile eneo nikiuza fresh juice nitapata, katika ile eneo nikiuza bites nitapata. Maana yake kipawa chako ndani kimeanza kukushuhudia, geukia kwenye juice utafanikiwa, geukia kwenye keki utafanikiwa, geukia kwenye riadha utafanikiwa, geukia sehemu fulani. Ndicho kipawa Mungu anachoongea kwamba kipawa kina thamani, but until you turn to the right direction. Kwa hiyo leo tutamwambia Mungu tunaomba maongozo ya Roho Mtakatifu ili vipawa vielekee sehemu sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati najiandaa na hii ibada, moja ya vitu Mungu ameniambia, anasema hapendi watu wake wapotezewe muda. Moja ya vitu ambavyo shetani anapambana tuvijue, yani tuviweke kwenye vichwa vyetu, ni kwamba Mungu anafurahia kupoteza kwetu muda. Mungu anafurahia kututesa ili baadaye atufanikishe. Huyo sio Mungu. Mungu hampotezei mtu muda wala afurahi mtu akipotezewa muda. Na Mungu wa kweli ukishalijua kusudi lake na kuliishi, muda huo hautoshi. Mtu yoyote anayeishi kusudi, muda wake huwa hautoshi. Mtu yoyote asiyeishi kusudi ndio unaweza kumpata muda wote. Bwana Yesu asifiwe. Umeshawahi kuelekezwa njia hivyo, unaambiwa nenda moja kwa moja, kata hivi utamkuta kaka ana shati ya draft. Shuka, shuka. Watu wanaelekeza, wanajua yule kaka pale na shati ya draft hawezi kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hilo sio kusudi la Mungu. Mungu hawezi kumuumba mtu ili nashukuru Mungu hakuna mtu ana shati ya draft. Bwana Yesu asifiwe. Wakaka yupo labda ambaye sijamuona. Samahani kama upo huko nje. Ni mfano. Bwana Yesu asifiwe. Sio kusudi la Mungu mwanadamu akapoteza muda. Kwa hiyo Mungu akiachilia kipawa, vipawa pia vinashamiri kwa muda na vinafanya kazi kwa muda, na kuna muda vipawa havina nguvu tena.
Bwana Yesu asifiwe. Kipawa cha mwanadamu kinashamiri kwa wakati. Nataka ujue hili, kwenye ulimwengu wa roho kuna kuwaga na mapepo wanafanya kazi kimkakati. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wana maombi hawatakiwi kuomba vyovyote, wanatakiwa kuomba kimkakati. Wana maombi wanatakiwa kuomba wakiwa wanauakisi ulimwengu wa roho, wakiwa wanaureflect ulimwengu wa roho. Kwa sababu gani? Mtoto yoyote anapozaliwa na kipawa anatumiwa guardian demons, mapepo yatakayomfuatilia udhaifu wake. Bwana Yesu asifiwe. Yatakayomfuatilia ili kukikwanyua kipawa chake. Kuna mtumishi wa Mungu alionyeshwa muda mrefu sana, kuna mcheza mpira mkubwa Brazil alikuwa ameokoka. Kuna watu wakafunuliwa, alikuwa anacheza mpira vizuri sana huku ameshika Biblia. Ni mnamjua mpaka jina, siwezi kumtaja. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ameshika Biblia mkono wa kulia na alikuwa anasifika ameokoka. Kwa mnaomjua alikuwa Brazil, ni kama mzungu hivi. Amecheza sana ile timu, lakini baadaye watu wakaona amenyang'anywa Biblia ikahamishiwa mkono wa kushoto, alafu kuna kitu kingine kikawa kinamwelekeza ule mpira. Kutokea pale alivuma sana, lakini akapotea ghafla. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake aliiacha imani kwa ajili ya fame. Akafata umaarufu, akaupata kwa muda mfupi na akapotea katika mchezo. Bwana Yesu apewe sifa. Kipawa chochote kinachokabidhiwa kwa mtu kupitia Mungu kinaweza kufanikishwa na Mungu. Kipawa chochote ambacho Mungu ndio amekupa, yeye ndio anayekigeuza ili kifanikiwe. Kipawa kisipogeuka njia ya mafanikio, mwanadamu anapoteza muda. Utapoteza muda, utalia, utatafuta kazi, utafanya vitu vingi, lakini ni kwa sababu kipawa hakijaelekea kinapotakiwa. Kipawa kikielekea na kikiwa katika kuelekea, nafsi yako itajua. Utakuwa na masumbuko, utakuwa na discomfort, vitu vingi utaviona kama havina maana kwenye maisha yako mpaka kipawa kielekee kule ambako kinakusudiwa. Bwana Yesu asifiwe. A good teacher is a good student. Bwana Yesu asifiwe. Ili Mungu akuandae kuja kuwa mwalimu mzuri, lazima akupitishe kwenye darasa zuri. Ili Mungu akigeuze kipawa chako, lazima aondoe tegemeo lako. Narudia, Mungu akitaka kukigeuza kipawa chako kuelekea kule penye mafanikio, atakuondoa kwanza kwenye comfort zone. Atakuondoa kwanza kwenye tegemeo. Ukishaliondoa lile tegemeo mbele yako, utaanza kukitegemea kipawa chako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mataifa sasa hizi yamegundua kupambania talent. Sasa hizi sio swala la elimu, kwa sababu elimu wanayo watu wote. Kwa hiyo mataifa kama India, kama Cuba, Bwana Yesu apewe sifa, wanapambania sana vipawa. Wazazi, kusomesha watoto ni kitu kizuri, lakini msimulie mtoto wako unamsomesha kwa sababu gani. Bwana Yesu asifiwe. Unakumbuka zamani tulikuwa tunaambiwa soma wewe. Ukikatiza mbele ya wazazi umekaa kizembe, unasukumwa kibao, unaambiwa soma, lakini tulikuwa hatufunuliwi sana, tunasoma iweje. Bwana Yesu asifiwe. Kaa chini na mtoto wako, jieleze, soma ili ije kuwa hivi na hivi na hivi. Soma lakini usitegemee hichi na hichi na hichi. Soma lakini jiandae hivi na hivi na hivi. Parents, talk to your children. Bwana Yesu asifiwe. Parents, learn to talk to your children. Ongea na watoto wako mapema. We ni mwepesi wa kuacha maagizo, lakini sio mwepesi wa kuwaeleza watoto cha kufanya. Bwana Yesu apewe sifa. Wamama, mnajua kuacha maagizo kwamba baba akirudi funguo iko pale, sijui hivi hivi, lile wigi la kwangu usiliguse. Mtoto anajua wigi lako aliguswi. Bwana Yesu apewe sifa. Ni mwepesi sana, unajua kuacha maagizo, lakini haujui kumwelezea mtoto anasoma ili iweje. Sikwambii umwachishe shule. Mwelezee anasoma ili iweje. Anza sasa hizi kumsoma mtoto wako mapema, ujue kipawa kilicho ndani yake. Kama mtoto wako amefika miaka 10 haujajua kipawa, mzazi bado uko nje ya muda. Vipawa vya watoto vinajulikana miaka 5, 6, 7, unajua this boy, this girl is a mighty woman of God. Mapema unajua mtoto wangu ni mtumishi. Mapema unajua mtoto wangu ni mcheza mpira. Mapema unajua mtoto wangu ni mwimbaji. Kama mtoto wako unataka aje kuwa mwimbaji, mpaka leo ana miaka 11 hajaanza, nataka nikwambie upo nje ya muda. Almost unataka arudie makosa kama ya kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Maombi tutakayomwomba Mungu leo ni kumwambia vipawa vielekee alipokusudia. Kuna mtu nataka tumsome kwa ufupi ambaye kipawa chake kilikuwa kinasumbuliwa, lakini kilipotulia akafanikiwa. Case study yetu ni Yakobo. Andika Yakobo. Case study ya siku ya leo ni Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Nje mnanisikia? Mnayo amani huko nje? God is good. Pigeni vigelegele huko nje. Vigelegele kwa Yesu. Hallelujah. Fungua kitabu cha Mwanzo sura ya 29. Mwanzo sura ya 29.
Nenda pamoja nami mstari wa 17 kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo ndio atakuwa mwenye kipawa, na kufanikiwa kwake ama kugeuka kwake ilikuwa ni ndoa zake. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa za Yakobo ndo zilikuwa turning point yake. Bwana Yesu asifiwe. Narudia nasema ndoa za Yakobo ndo zilikuwa turning point yake, na kufuga ndio kulikuwa ndio kitu Mungu amemuitia kinachoenda kumfanikisha. Kumbuka Yakobo alikuwa mfugaji, baba yake alikuwa mkulima. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Biblia utakuja kugundua Biblia inasema Isaka ambaye alimzaa Yakobo alikuwa akipanda mbegu moja anavuna miche 100. Maana yake Mungu alimfanikisha kipawa chake katika kilimo. Unaweza ukawa unapambana sana kwenye maisha lakini haujajua mafanikio yako yako katika kilimo na ufugaji. Bwana Yesu apewe sifa. Kama hauja attempt kulima, bado kuna ukamilifu, kuna utimilifu wa maisha yako hautauona. Kuna fulfillment ya kitu kilicho ndani yako hautaisikia kwa sababu haujalima, kwa sababu haujafuga. God is good. Kwa hiyo Yakobo baraka ya maisha yake ilikuwa katika kufuga. Lakini delay ya maisha yake ilisababishwa na Labani kupitia mahusiano. Alitakiwa amuoe Raheli ili afanikiwe. Lakini alipokaa miaka 7 chini ya Yakobo, alimfanikisha Labani. Alafu miaka 7 akapewa mke asiye sahihi ambaye sio chaguo lake. Ikabidi akae tena chini atumike miaka 7. Alipotumika miaka 7 akapewa mke ambaye alitakiwa kumpata, ndio akaanza kufanikiwa. Akafanikiwa, ikafika hatua mpaka Labani akamwambia kaa pamoja nami kwa sababu naona Mungu amekufanikisha. Mungu amemfanikisha Yakobo baada ya kumuoa yule ambaye moyo wake ulichagua. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kumuoa Raheli. Kwa Kiingereza ndio Rachel. Bwana Yesu asifiwe. Si ndio? Mwanzo sura ya 29 mstari wa 18. Yakobo akampenda Raheli akasema, nitakutumikia miaka 7 kwa kumpata Raheli binti yako mdogo. Akatumika miaka 7 lakini akadanganywa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alipotumika miaka 7 akapewa Lea. Akatumikia kipawa kisicho cha kwake, ndio maana yake. Akatumikia kipawa kisicho cha kwake. Alivyokitumikia kile kipawa, reward aliyoipata, kwa sababu kipawa kilikuwa hakijageuka, akapata ndoa peke yake. Lakini alipotumika tena miaka 7 akapata reward ya pili ambayo inaitwa Rachel. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya ile reward, akili yake ndio ikamwambia awe na zizi dogo. Kwa ambao mmeajiriwa mliopo mahali hapa, mkisikia wachungaji wanasema hakikisha una zizi lako dogo linaitwa zizi la Yakobo, maana yake unapoajiriwa hakikisha una biashara pembeni. Hakikisha una kitu kinakusustain pembeni ili usitegemee mshahara peke yake. Kwa hiyo Yakobo siku zote hakuwaza kuwa na zizi la pembeni. Siku zote za maisha yake alikuwa anawaza kumtumikia Labani, lakini the moment kipawa chake kilipogeuka akawaza kuwa na zizi lake na akatengeneza terms and conditions kwamba nitakutumikia lakini kwa mshahara wa wanyama wenye marakaraka. Kanisa, sijui kama naeleweka, naomba nipungie mkono kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, nasema kwa maelezo mengine, turning point ya Yakobo ilikuwa ni ndoa. Alipopata chaguo la moyo wake, maana yake lile chaguo la moyo wake ndio kipawa kiligeukia pale, akapata kujua kwamba ninahitaji zaidi ya kumtumikia bosi, nitumike na kwangu. If I can make someone's company succeed, I can start my own company. Kanisa, hii injili inaeleweka? Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu wamepitishwa kwenye restaurant za watu wengine ili wafungue za kwao, eh? Lakini bosi anakusifia kila siku, anakuongezea ongezea posho na wewe umebaki pale pale. Unasema huyu mzuri, yani akikaa hivi na sura yake kama mdoli, wateja wanamiminika na wewe unafurahi. Kumbe Mungu alikupitisha training pale, utrain and train and train and train, uende ukaanze ya kwako. Ninatamka kila mmoja humu ndani akawe na zizi la Yakobo kwa jina la Yesu. Nasema kila mmoja akawe na zizi la Yakobo kwa jina la Yesu. Kuna kazi zinabana, haziruhusu kufanya vitu pembeni. Kama hutafanya, unaweza ukajikuta umesogea karibu sana na kustaafu, alafu hauna zizi la Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kupata kipawa, baada ya huyu mtu ambaye anaitwa Yakobo kupata alichokuwa akimuomba Mungu, miaka mingine 6 inatajwa pale katikati. Ile miaka 6 ndio iliyofanya kundi lake likaflourish. Kwa nini nasema miaka 6? Kwa sababu alikuja baadaye akamwambia Labani, nimekutumikia miaka 20.
Na katika miaka 20 umenidanganya mishahara mara 10. Maana yake 7 ya kwanza ni aliyokuwa akitumika kumwoa Raheli ambapo alipewa Lea. Na mara ya pili akatumika ndio akampata Raheli aliyemtaka. Na miaka 6 mingine hapo kutimiza 20 alikuwa anakuza kundi lake. Ni nini Mungu anataka kukufundisha uliyeajiriwa? Hata kama unaombea ajira yako, usiache kuombea zizi la Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna wafanyakazi saizi wanaombea kazi wanazofanya, lakini Mungu kwenye wakati wa Mungu mbinguni, muda wako wa kukaa kwenye hiyo ofisi ulishaisha. Lakini wewe upo mbele za Mungu, Baba, achilia moto, bosi wangu akija kazini anifurahie akiniona uso. Mungu anakwambia kweli kufurahiwa utafurahiwa, lakini muda wako kapo umeisha. Huu ni muda wa wewe kutumikia zizi lako la Yakobo. I want to multiply you. I will not multiply you when you are under someone's subjection. Kanisa, narudia, Mungu anasema sitakumultiply ukiwa chini ya fulani. Kumbuka Yakobo alipokuwa chini ya Labani, Mungu alikuwa anaitwa Mungu wa Ibrahim na Isaka. Amina. Alipokuwa chini ya Labani alikuwa Mungu haitwi Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Alipotoka chini ya Yakobo, alipotoka chini ya Labani, Mungu ndio akaanza kujitambulisha kwa jina lake. Akasema sasa hizi nitaitwa Mungu wa Ibrahim, wa Isaka, lakini sio tu wa baba zako, nitakuwa Mungu wako pia. Maana yake kipawa chako kikigeukia direction sahihi, kuna dimension ya tofauti Mungu anakuwa kwenye maisha yako. Kanisa, umenielewa? God is good. God is good all the times. Wangapi wanaombeaga mavazi yao ya kiroho? Ama hatujui kama kuna nguo tumevaa kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaombaga kwamba niwe na spiritual protection? Yaani ninaombaga mimi naomba, Bwana Yesu asifiwe. Naomba kwamba watu wanaosali kwangu wawe na spiritual protection. Mimi nikiomba wawe protected. Sasa mzazi naye ni mchungaji wa watoto wake. Mzazi naye anatakiwa kuomba spiritual protection kwa watoto. Na kama mimi ninavyofanya kwa kanisa, wewe unatakiwa kufanya kwa watu walio chini ya subjection yako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani watoto wangu, usisikie vitu vya ghafla eti mtoto wako imetokea labda amezidiwa ghafla anatapika. Labda mtoto wako amezidiwa ghafla shuleni, unapigiwa mzazi. Kutokea inatokea, lakini they must be protected. Mzazi, sensa zako zinatakiwa zisensi mapema. Watoto wakiwa connected na wewe kimwili na kiroho, wakiwa connected kiroho, before something happens you see it. Mnaelewa? Mnaamini hiyo kanisa? Mnaamini kwamba unaweza kusense mapema kwamba leo fulani anaenda shule lakini namwachia, nasikia kusisimuka yani. Yaani kuna namna nasikia kama moyo wangu umefunga. Akiwa kule shule mimi huku nabaki na atmosphere ya maombi. Yaani nabaki lakini naomba. Ghafla nasikia mtoto ana demand attention yako kurejea. Bwana Yesu ape sifa. Kipawa chako kifanye kazi kwa jina la Yesu. Tunaombea leo vipawa vikageuke kwenye kufanikiwa kwa jina la Yesu. Mwanzo 27 alafu ruka tutaenda 43. Mwanzo 27, andika 27 then 43. Tuko na Yakobo hapo baada ya kipawa kugeuka. Hapo mtumishi wa Mungu Yakobo kipawa chake sasa kimeshaelekea katika ufugaji, sio tu wa kumfugia Labani. Ninapoondoka tunapomaliza ibada, tunapoondoka, kuna mtu anaenda kuandaa notebook. Bwana Yesu ape sifa. Unaenda kuandaa notebook kwa ajili ya kumuomba Mungu akusaidie zizi lako la Yakobo. Hesabu za zizi langu ni hili hapa. Nitakuwa na wanyama hawa, nitakuwa na wanyama hawa. Yakobo hakumuomba Mungu bila mkakati. Biblia inasema aliandaa zizi, akachukua fito, akazichomeka kwenye sehemu ambapo wanyama wanaenda kunywa maji. Maana yake nini? You must have a strategy before you have a prayer. Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya maombi tunatakiwa kuwa na mkakati, na maombi yetu yanatakiwa yawe na mkakati. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Kwa mikakati tu, kuna watu wana mikakati jamani. Bwana Yesu asifiwe. Na mikakati isizidi uwezo wako wa kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, si unajua kuna mikakati, unajua kabisa hii mikakati ni mikakati kweli kweli. Mikakati yako iwe ndani ya uwezo wa huo muda. Watakatifu, Mungu anaheshimu sana muda. Kuna vitu hatujafundishwa makanisani kwamba seasons zinaweza kuwa missed. Narudia, season unaweza ukaipoteza season fulani. Yaani season imeenda imeanza, lakini ile season wakati inaanza inakuja na mashambulizi. Badala ya kufocus na season, una focus na vita yako ya kiroho. Unasahau kuutengenezea msimu mkakati. Unajikuta msimu umekupita wakati wewe unapigana vita zako za kiroho. Sijasema usipigane vita za kiroho, nasema jenga wakati umeshika silaha zako.
Amina. Jenga wakati umeshika silaha zako, kwamba mkakati wangu ni huu, tofali za mji wa Yerusalemu ni hizi, lakini pia in case vita ikitokea nitapigana. Kwa hiyo misimu mipya mingi ya watu inaanzaga kukata tamaa. Haujawahi kuona watu wametoka kwenye maombi labda ya siku 21 na wakimaliza maombi ya siku 21 mtu anasema siendi kanisani. Yaani sisikii tu kwenda kanisani kwa sababu nimetoka kuomba siku 21 alafu ni kama naona vitu havitokei, ni kama Mungu anisikii. Nisikilize, msimu mpya unaanzaga na ukimya. Msimu mpya unaanzaga na hivyo sintofahamu. Utasikia mitikisiko mingi sana, lakini ndio msimu umeshaanza. Ghafla unashangaa mtu ametoka kwenye maombi, ametoka labda kwenye kongamano na ameacha maombi. Katoka kwenye kongamano na maombi yamekufa ndani yake, ameacha. Ghafla nakwambia kama Mungu hatatenda basi, kwa sababu kwenye kongamano nimeenda na nimeomba kushinda wote. Wewe ulikuwa na kipimo gani kwamba umeomba kuliko wote? Bwana Yesu asifiwe. Una kipimo gani kwamba ulipoenda kwenye ulipofunga Mungu atajibu kwa wakati uliokusudia wewe? Kumbuka leo ya mtu na leo ya Mungu ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Leo ya Mungu na leo ya mtu ni tofauti. Mungu akakusaidie ukajue kwamba misimu mipya inaanzaga tofauti na tunavyodhani. Watu wanafikiria siku unapopokea kitu mkononi ndio msimu mpya umeanza. Ila msimu mpya unaanza na mlango kufunguka kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Tasoma mstari wa 27 kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Timiza siku zako 7, nasi tutakupa huyu naye kwa utumishi utakaonitumikia miaka 7 mingine. Mstari wa yes. Bwana Yesu apewe sifa. Anaongea hapa kwamba akatumike tena, akafanye kazi tena, akatumike ili kupata kile alichokitaka. Watakatifu, tuna marudio marudio kwenye maisha yetu kwa sababu vipawa vyetu havipo kazini. Moja ya viashiria kwamba maisha yako hayajaanza kutumikia kusudi ni vitu kujirudia. Moja ya kiashiria kwamba haujasimama Mungu anapotaka ni kuna baadhi ya vitu vitajirudia mpaka utakapojifunza kwenye hiyo cycle ndipo utapiga hatua. Kuna cycles haziwezi kuacha kujirudia mpaka utakapo pick a lesson from that cycle. Kwa hiyo kuna pain zinawatokea watu waliookoka leo, lakini tunawafariji kwamba hazitatokea tena, which is not true. Zinaweza zikatokea tena mwakani majira kama yale, mpaka katika pain hii ya leo utakapo gain lesson, utakapopata somo kutoka kwenye hii pain ndipo haitarudia. Utakapo gain mastery, Bwana Yesu apewe sifa. Utakapojua kwamba pain hii inaitoka hivi, ila kama tuna overcome to pain with time. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtumishi anasema time hai heal, time ina reveal. Muda hauponyi kama tunavyosema kwamba muda utaponya. No, muda ndo unazidi kufunua. Kwa hiyo unaweza ukaumizwa alafu ukasubiri muda ukuponye, muda ndo ukazidi kufunua maumivu. Muda ndo ukazidi kufunua udhaifu na ukashindwa tena kufanya vitu ambavyo umeviwaza, unavyovipanga, kwa sababu over and over unarudia kwenye cycle zile zile. Hakikisha ambacho hautaki kijirudie kwenye maisha yako, unajifunza kutoka kwenye hicho kitu. Nje mnanisikia? Bwana Yesu asifiwe. Nasema kitu ulichokichoka kwenye maisha yako, hakikisha umekielewa. Hakikisha umejua kwamba hichi kilichonichosha kina operate hivi na hivi na hivi. Ukisha kitambua na ukajua jinsi ya kukiovercome, that is how you are going to make it. Lakini kama hautajua jinsi gani kilikuumiza mwanzo, kitakuumiza tena na tena na tena. God is good. Tukavuke hapo kwa jina la Yesu. Zizi lako la Yakobo likabarikiwe kwa jina la Yesu. Wakaanze kuzaliwa kwako wende maraka maraka kwa jina la Yesu. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja, dola ndo tunaziita maraka maraka. Bwana Yesu apewe sifa. Tukipata dola tunaiweka juu, haraka haraka limekuja, naliweka pembeni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shilingi ya Kitanzania ndio ya Labani, alafu raka raka ndio la Yakobo. Tunakaa na maraka, tunawaza tutaongeza maraka kiasi gani? Bwana Yesu apewe sifa. Likitokea haraka unafurahi, unasema maraka maraka yametokea. Hilo hapo zizi la Yakobo. Ninaomba maraka raka yatokee kwa jina la Yesu. Madoadoa yakatokee kwenye zizi lako kwa jina la Yesu. Anza kukusanya saizi madoadoa kwa jina la Yesu. Ninaitamani Yadah ambayo tutakuwa na dola millionaires. Tutakuwa tuna matamasha makubwa. Hayo matamasha yatafanywa kupitia sisi na marakaraka kwa jina la Yesu. Ukitoka leo unaenda kuliombea haraka lako kwamba haraka ongezeka kwa jina la Yesu. Watakatifu, ili uwe wa kimataifa lazima uwe na mkakati wa kimataifa. Waleti ngapi hapa zina hela za kigeni? Kama utasikia amina.
Sio nyingi jamani, hata dola moja. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kadola kamoja, kuna karial kamoja, kuna naira moja. Wallet yangu inatisha. Bwana Yesu apewe sifa. Wallet yangu inatisha, ukiangalia unaweza kujua bosi gani. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna maraka, nimeyapanga maraka hivi. Nayapanga maraka nayaombea kwa sababu maraka ni malango. Amina. Ela ya taifa fulani ni lango la hilo taifa. Sijui kama unaelewa. Upo hapa unamwomba Mungu kwenda Marekani, unamwomba Mungu kufanya biashara za kimataifa. Lango lako la kimataifa ni nini? Kama lango lako la kimataifa ni maombi peke yake, mtakatifu katafute passport, usiwe kama wale wa Sabato walioweka kituo pale airport. Bwana Yesu asifiwe. Mmewasikia wale wa Sabato eh? Umewasikia mtumishi? Wamevaa suti nzuri. Hamjawasikia jamani? Kuna watu wamevaa suti nzuri, wamevaa makoti makubwa, makoti makubwa kama ya Yohana Mbatizaji. Wameenda airport, hawana passport, hawana visa. Wamesema Mungu amewatuma waende ng'ambo kuhubiri. Ninachotaka kukuhakikisha, sijaifuatilia hiyo habari, lakini mpaka leo watakuwepo pale. Wako pale kwa sababu Biblia imesema tini mamlaka zilizowekwa duniani. Mamlaka iliyowekwa duniani ni uhamiaji. Wewe ukachukue passport uwe na TIN number. Bwana Yesu asifiwe. Ili unapoanza biashara TIN yako ipo, usajili wako upo, yani hauelei. Bwana Yesu apewe sifa. Haupo upo tu juu juu kwa sababu una upako. Watu waliokoka tukishajua kuomba tunajidanganyaga kuna muda. Wewe unataka uende Ulaya kwa sababu unanena kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, roho anaweza akashuka. Nikwambie kuna mtu hajui Kiingereza, roho akishuka ananena, anaomba kama Mmarekani. Kuna watu wanajua, mmoja wapo mimi naomba Kiebrania. Kwa kuna watu wanaweza kaanza mahul bahel shalale hashbazi. Ukianza kunena Kiebrania unasema kuna siku tu nitaenda nchi za Waebrania, hutokanyaga. Bwana Yesu apewe sifa. Hutokanyaga kama hautokuwa na mkakati. Andaa mkakati, andaa mambo ambayo unataka yatokee, yaandalie mazingira ya kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakwambia maisha yangu ni maandalizi. Huduma hii ya saizi ni maandalizi. Najiandaa, there's something I see, I am preparing. Naomba na wewe ujiandae kwa jina la Yesu. Unataka kusafiri lakini imekuwa sasa hizi ni story. Umepata 20,000 umezila mara ngapi? Hutaki kwenda kuchukua hata fomu za passport. Unasema ipo siku nitachukua, ipo siku nitachukua. Sawa, endelea. Lakini kuna vijana hawajaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema ngoja, ngoja niende nikatembee Komoro. Nani namjua kule? Sina nayemjua, lakini nikitua nitaenda nitapumzika sehemu fulani, nataka tu nikajue mazingira. Wanasafirisha vitu, wanafanya biashara, wanafanikiwa kwa sababu wana uthubutu. Lakini kuna mtu ameokoka, anaomba, anataka Mungu atokee na sauti ya radi radi, mwanangu, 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 Marekani, Marekani, Marekani. Ndio utaishia kwa kama Wasabato. Sio Wasabato wote, Wasabato wale. Bwana Yesu apewe sifa. Utakuwa kama wale ambao wanataka kusafiri bila vibali. Sio sawa. Narudia, sio sawa. Hiyo sio imani yetu. Kama kuna watu wanaona vile ambao hawamwamini Mungu, wanaufanyia dhihaka Ukristo. Wanaufanyia Ukristo dhihaka kwa sababu ya kile wanachokiona kwamba hawa Wakristo wamechanganyikiwa. Unajua mtu wa dini nyingine hajui huyu ni Msabato, huyu ni nani. Wanatujua sote tumechanganyikiwa. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Naomba ufungue pamoja na mimi Mathayo 13. Mathayo 13. Kitabu cha Mathayo sura ya 13. Nje mnanisikia? God is good all the times. Kitabu cha Mathayo sura ya 13 mstari wa 24 na 25. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika shamba lake. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano akaenda zake. Narudia, watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu. Naomba unisikilize kwa makini. Vipawa vya watu vinaibiwa ama kufishwa saa 8, saa 9 usiku. Bwana Yesu asifiwe. Narudia, nasema vipawa vya watu vinafishwa ama kugeuzwa saa 8, saa 7 usiku. Ndio mida wachawi ambapo wanafisha vipawa vya watu. Kuna mtu unamjua ana akili sana, yeti ni mlevi sana. Ule ulevi unapandwa kipindi ambacho siku zinageuka, mida ya malango, mida ya kimalango ni usiku wa manane, saa 8, saa 9. Bwana Yesu apewe sifa.
Moja ya vitu ambavyo vitafanya kipawa chako kielekee sehemu sahihi ni discipline ya kuamka na kuomba. Narudia, nasema ukitaka kipawa chako kielekee direction sahihi, moja ya discipline za kuelekeza kipawa direction sahihi ni kuamka na kuomba. Kuamka usiku na kuomba. Anayeomba saa 7, saa 8 na saa 9, anayeomba muda huo masaa hayo hayo mawili, na anayeomba mchana masaa mawili. Tofauti yake ni kwamba aliyeomba saa 8 anaombea malangoni. Anayeomba saa 11 na saa 12 jioni ameomba pia, lakini anaomba kutokana na kitu ambacho kimeshaamuliwa malangoni. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaweza ukakuta maombi hayo yana upinzani zaidi kuliko maombi ya usiku. Usiku upinzani wake ni kuamka na kuwa soba. Lakini ukishagain momentum ya kuomba, hata utulivu wa kupokea unakuwa ni mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Wachawi wanakutana saa 6. Sasa ni make it clear, jamani, sijawahi kuwa mchawi na sitakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Ila sote tunajua kwamba muda wao wanaokutana, kwa kuwa wengine wanakuja wana confess. Nakwambia kuna mchawi alikamatwa na pasta kwake, alikuwa anajaribu kuingia kwake akawa anashindwa. Anashindwa kuingia kwa Pastor Moses. Bwana Yesu apewe sifa. Moja ya vitu wanavyosema ni kwamba wanakutana vikao saa 6 na uharibifu wanafanya saa 8. Uharibifu wanafanya saa 8 na saa 9. Wakitaka kupanda hivyo ili usikione kipawa. Watakatifu, moja ya kazi anazofanya shetani ni covering. Kukifunika kitu chenye thamani kisionekane na thamani. Bwana Yesu apewe sifa. Kukifunika kitu chenye thamani kisionekane na thamani. Benzi ikiwa imepaki hapo na haitiwi mafuta, haipigwi starter, haipelekwi mbele, haipelekwi nyuma, thamani yake haiwezi kubadilika, lakini matumizi yake hayapo. Bwana Yesu apewe sifa. Matumizi yake hayapo kwa sababu it is not put into use. Haitumiki. Bwana Yesu asifiwe. Haitumiki, kwa hiyo ni kama haina faida, ipo kama haipo. Kwa hiyo kuna gifti nyingi za watu waliookoka hazina mafuta, hazina practice. Wale ambao tunaona wana best gift duniani, they still practice. Bwana Yesu asifiwe. Hawa tunaoona bora wanafanya mazoezi kila siku. Watakatifu, anza ku pre-act as it is. Anza ku pre-act. Anza kufanyia mazoezi vitu vilivyo ndani yako. Anza kuamsha vipawa vyako. Anza sasa hizi kuomba mtakatifu, mwambie Mungu, ninaomba kipawa kigeukie kule ambako umekusudia. Mimi sidhani kama sina kipawa Bwana, ninaomba unisaidie. Kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Kathryn Kuhlman, anasema moja ya vitu vilivyokuwa vinamuuma kwenye maisha yake, alikuwa hana kipawa, hana karama. Akasikitika sana, akaambia Mungu, watu wananisema kwa ubaya, vitu vingi ni kweli nilikukosea, lakini moja ya vitu ambavyo sina ni kipawa. Akamwambia Mungu, nakupa upendo wangu wote. Mungu akampa healing gift, kipawa cha kuponya. Katika wanawake waliofanya huduma wakawa great sana ni Kathryn Kuhlman. Amefanya huduma imetukuka sana, lakini alikuwa hajui kipawa chake. Sio kama alikuwa hana vipawa, tusivyovijua haimaanishi havipo. Yule mtu alishakuwa na kipawa ndani toka zamani, lakini kipawa chake kilitafuta brokenness. When she was broken, her gift was revealed. Most of our gifts are not revealed because our hearts are not broken. We are not broken to the things of God. Bwana Yesu asifiwe. Hatuko broken katika mambo ya Mungu, ndio maana hatuvijui vipawa vyetu. Lakini hakuna mwanadamu asiye na kipawa, na kwenye ibada Mungu atavidhihirisha. Labda una cha Roho Mtakatifu utakiona leo, labda una cha Yesu utakiona leo, labda una kipawa cha Mungu utakumbushwa leo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kipawa chako kikabarikiwe kwa jina la Yesu. Mnavyosikia saa 8 saa 9 wanafanya kafara na sadaka, vipawa vinafungwa kwa kupitia sadaka za damu, kupitia sadaka za fedha. Kwa hiyo unashangaa miji imetolewa sadaka, watu wanamwaga damu kwa ajili ya kufunga vipawa. Watu wengi ambao ni vijana leo unawaona wanaishi kuiga vitu wasivyovielewa kwa sababu hawajui talent zao. If you do not know your gift, you can copy anything. Bwana Yesu asifiwe. Kuna msemo unasema imitation is limitation. Unapoiga umejifunga katika yule unayemuiga. Leo vijana hata kunyoa wananyoa mnyoo wa kufanana kwa sababu star fulani ananyoa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa mama labda wanasuka msuko wa kufanana kwa sababu walianza kumuona fulani. Bwana Yesu asifiwe. Na sio mbaya, lakini naona hata nguo watu wanaona ah, fulani kaivaa. Ambia fulani kaivaa. Mguu wake ulitokeaje? Wako huko kama wake.
Wakwake alifanya hivi ukatokea vizuri kwenye ile gauni. Bwana Yesu apewe sifa. Na wewe umepambana umeingia safi. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times, but God loves the taste that is inside of you. Mungu anapenda kile kitu unique kilicho ndani yako, lakini brokenness ndio ina reveal vitu vilivyo ndani yetu. Is your heart broken enough for God to talk to you? Hebu jiulize, moyo wako umevunjika kwa kiasi ambacho inaweza kumruhusu Mungu akakuongelesha? Wengi hata tunavyoomba tunajireveal kwamba mioyo yetu haiko broken. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika na kupondeka. Mungu hata idharau. Moyo uliovunjika na kupondeka. Naomba ufungue Mwanzo 26. Mwanzo 26. Bwana Yesu asifiwe. Ufugaji na kulima ni kitu kimoja, si ndio? Bwana Yesu apewe sifa. Pastor Moses, mtu anayefuga na kilimo, hivyo vitu vinakaa kwenye kategori moja, si ndivyo? Kilimo na ufugaji wame separate. Bwana Yesu asifiwe. Kilimo na ufugaji kutokea kwenye Biblia kinakuwa categorized kama kitu kimoja. Kwa hiyo unachokisoma hapa ni kitu kilikuwa kinamtokea Isaka. Maana yake kipawa hicho hicho kilichokuwa ndani ya Isaka kilikuwa ndani ya Yakobo, lakini Yakobo alikuwa anazunguka zunguka kwa miaka 20 hajakijua. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Mwanzo sura 26 mstari wa 12. Mwaka huu Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, naye akapata mavuno mara 100 zaidi, Bwana akambariki. Bwana Yesu asifiwe. Akapata mavuno mara 100 zaidi, Bwana akambariki. Maana yake alitambua kusudi Mungu alilomuitia. Kumbuka ilikuwa ni kipindi njaa imeshaipiga sehemu aliyopo, lakini alipotambua kwamba anatakiwa kulima, Bwana akamsaidia. Ninatamani leo ukatambue unachotakiwa kukifanya, Bwana akusaidie utoke hapo kwa jina la Yesu. Bwana akusaidie kipawa chako kikageuke. Ndio maombi tutakayokuwa nayo leo. Tutamwambia Mungu, ninaomba kipawa changu kigeukie ulipokusudia nikafanikiwe kwa jina la Yesu. Wengine vipawa vyao vinageukia mataifa wanayokwenda. Bwana Yesu apewe sifa. Wengine vipawa vyao vinageukia wanapoingia kwenye ndoa sahihi. Wengine vipawa vyao vinageukia wanapoanza kusikia sauti ya Mungu kwa usahihi. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Je, kumuona mtu mnamdharau na mnamuona mzembe, lakini the moment akitoka pale alipo akienda mkoa mwingine, mnasikia yuko Dodoma, mnaanza kusikia anafanikiwa. Amefanikiwa kwa sababu kipawa kimegeukia Mungu alipokusudia. Natamani kukuuliza hili swali uliopo humu ndani. Hili swali linakuwa gumu sana kwa watu wa Dar. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ulipo ndipo Mungu alipoamua. Ama ukiwa unaomba unasikiaga kitu cha tofauti. Kuna watu wakiomba, Baba naachilia moto katika anga la Sinza, katika anga la Sinza, nalifungua anga la Sinza. Ukimaliza unasikia Dodoma, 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 Magufuli City. Bwana Yesu asifiwe. Unarudi unaambia Baba naachilia, nimekuja mbele zako. Nataka nikwambie, ukifunguliwa macho ya kiroho utacheka. Nusu ya wachungaji tuliopo Dar, Bwana Yesu apewe sifa, tumekuja kwa sababu tuna upako. Yaani upako ukikaa sawa, ukiweza kufanya sha, kwambia sasa imefika wakati. Bwana Yesu asifiwe. Imefika wakati Bwana anataka niende Dar. Wewe Dar ndio kuna pepo peke yake. Badala yake umekimbia Tandaimba, umetuletea shida huko. Bwana Yesu apewe sifa. Pepo zimekuwa kali huko Tandaimba, kali kweli kweli. Tukileta wasaidizi nyumbani wanakuwa violent kwa sababu wewe umekimbia kuwatoa pepo kule Tandaimba. Afu siwezi kuongea kitu madhabahuni kisiwe cha kweli. Najua humu kuna mtu tu anatakiwa arudi kwao. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwao, anatakiwa kurudi place ambayo Mungu amemkusudia. Labda Mungu anakupa amani sana ukienda Kenya. Hamjaona hiyo? Watu wamezaliwa familia moja, lakini anambia mdogo wangu mimi ni Mkenya. Alishaondokaga mapema sana. Yupo kule anafanya kazi na Mungu kamsaidia, kipawa chake kimegeukia Nairobi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kipawa kinageukia mkoa. Mimi nawaambia ukweli, watumishi wengi wa Mungu, Bwana Yesu apewe sifa. Watumishi wengi wa Mungu mjini tumejileta. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati naanza huduma nilimwambia Mungu, sitaki kutumika kimazoea, naomba uniambie umeniitia mkoa gani. Aliniambia kitu cha ajabu, akaniambia funga siku 3 afu utapata semina za nje. Nilikuwa naishi Mwanza. Bwana Yesu asifiwe. Funga siku 3 utapata semina za nje. Mkoa wa mwisho utakaofanya semina na ukumbi huo huo, aliniambia mapema, ukumbi huo huo utakaofanya ibada ndio ukumbi utakaoanzia na ndio mkoa utakaofanya huduma. Siku chache zijazo nikapata mwaliko wa Arusha. Bwana Yesu asifiwe. Mwitikio uliokuwa kwenye group huko Ambapo nilikuwepo ni waajabu sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwanza kama mtu ambaye sidhani kama nilikuwa nipanda ndege kabla ya hapo, wakanipandisha ndege. Nikajua nakuta umati, kanisa kubwa. Ibada walikuja watu 6. Niliomba kupita kiasi. Mimi sikuangalia idadi ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa kubwa tena lina vioo. Usiku akaniambia mtumishi, mkesha, tumesikia Mungu anavyokutumia, njoo. Nikaenda Arusha. Mkesha umefika saa 8, watu wako bado 6. Wakaniambia mtumishi, tuanze tu, ndio sisi, hamna shida, wengine watakuja. Tuliomba mpaka saa 12 asubuhi hakuna aliyekuja. Na wale wale wakapona na shuhuda zikatokea. Huo ni mkoa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Wa pili nikaenda Dodoma. Nikahubiri, watu wakaja. Bwana Yesu apewe sifa. Watatu nikaenda Zanzibar, moyo unafanya hivi. Pu pu pu. Mungu akisema huu ndio mkoa wa mwisho, utakuwa mgeni wa nani? Lakini nikasema hamna shida. Na nataka nikwambie Zanzibar ndio walikuja watu wengi kuliko kote. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kipawa kinatafuta kugeuka. Bwana Yesu apewe sifa. Kinatafuta kitakapogeukia. Kutoka hapo nikasikia wale watu wa Dodoma na Arusha wamewarecommend watu wao wa Dar. Bwana Yesu apewe sifa. Nije nifundishe Dar, ukumbi unaitwa Ngome, floor ya 3, na Mungu akaniambia utaanzia hapo. Bwana Yesu apewe sifa. So it's not an accident. Mungu alivyoniambia ndivyo nilivyotii. Lakini nenda kamuulize Mungu kama hapa nilipo ndio sahihi. Unajua kuna maanga tunayafungua ambayo sio sehemu tulizotumwa. Bwana Yesu asifiwe. Hata mkuu wa anga anakushangaa, mbona unanipiga makombora aisee, wakati yeye huku sio kwako. Baba anampiga mkuu wa anga wa Mabibo. Mkuu wa anga wa Mabibo anakwambia, I can see in the spirit you are not assigned here. That is why when you spend your weapons you suffer. You are spending your weapons on the wrong direction. Geuzia kipawa chako sehemu sahihi, unanisumbua. Ukigeuzia kipawa sehemu sahihi, ghafla umeenda Yudea kama naniliu. Unaposikia Yohana Mbatizaji alikuwa anafanya huduma Yudea, sio rahisi. Yudea ilikuwa ni msitu na ilikuwa ni mbali na Yerusalemu. Lakini alipoongea katika Yudea, Mafarisayo walitoka katika nyumba zao Yerusalemu, wakawa wanamwendea mtu aliyevaa singa za mbuzi, kwa sababu alijua kwamba nimeitwa kuhubiri injili ya toba. Leo wako watumishi wameitwa kuhubiri toba, lakini wameangalia trend, wamesema hapana, trend sasa hizi ni kuhubiri mahusiano. Nimehubiri toba sipati sadaka. Bwana Yesu apewe sifa. Nimehubiri toba nawaambia watu acha kope bandia, acha kucha bandia. Dada kaja na kucha za simba, lakini kabeba sadaka nzuri. Kavaa kucha. Umemsema kakasirika, akatoa 1000. Mtumishi kawaza akasema, hapa anapiga sio hapa. Mtu anatoa milioni, anahesabu, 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 anatoa shilingi 1000 nyuma anaitoa. Umeanza kufanya entertainment. Nawaambia hivi kwa sababu naongea na watumishi, najua. Kuna watumishi nimewasikia kwa midomo wanakiri, wanasema nimehubiri toba imedunda mzee. Huyo ni mtumishi anamshauri mtumishi, anaambia nimehubiri toba imedunda. Kwa hiyo mimi saizi napiga mahusiano na kanisa langu linajaa na sadaka napata. We are not here for sadaka in Jesus name. It's not about sadaka, it's about the souls of people. Bwana Yesu apewe sifa. It's about the souls of people. Hizo roho za watu ulizoambiwa uzihubirie toba imekuwaje sasa? Umeingia kwenye mahusiano, umeondolewa audience. Ninakuongelesha hivi ili ukifika nyumbani nenda kamuulize Mungu. Inaweza ikauma mwanzoni, lakini sisi ndo tumebeba majibu ya Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Yohana Mbatizaji alijua kwamba ameitwa kuhubiri toba na wala hakucomplicate vazi lake. Akawa anapiga singa zake za ngamia, anavaa singa, anasimama, anawaambia watu ziacheni dhambi mkabatizwe, yuko Mungu anawasamehe. Anawahubiri watu, anawaambia kwamba ninaisawazisha njia ya mtu. Wafalme walimfuata kule aliko. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Nineve walimfuata, askari walimfuata. Si umesoma Biblia? Askari walimfuata akamwambia sisi tufanyeje? Akamwambia tozeni kiasi kile kile ambacho kinatakiwa, toshekeni na mishahara. Watu wakubwa walimwendea mtu aliyevaa singa za ngamia, asiye na maiki, ambaye anakula asali, anakula na naniliu na wadudu. Bwana Yesu apewe sifa, kwa sababu alifanya huduma aliyoitiwa. Nachotaka nikwambie, ukikaa sehemu uliyoitiwa watu watakuja tu. Ukikaa sehemu sahihi watu watakufata na Mungu atakupelekea msaada kule ulipo. Kipawa chako kikigeuka utafanikiwa kama Yohana Mbatizaji. Alikaa sehemu ambayo si nzuri sana. Ukienda Israeli, mto Yordan sio mzuri kuliko yote, lakini ndio huo huo alimbatiza Masihi. Bwana Yesu asifiwe. It's not about where you are, it's about who told you to go where you are. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni Mungu amekusemesha uwepo hapo, nataka nikwambie kipawa chako kitageuka na kitafanikiwa.
Kipawa chako kifanikiwe kwa jina la Yesu. Kipawa chako kifanikiwe kwa jina la Yesu. Jamani, biashara ni kipawa kutoka kwa Mungu, sio Roho Mtakatifu. Nasema kipawa chako kutoka kwa Mungu cha biashara kifanikiwe kwa jina la Yesu. Kipawa chako kikafanikiwe kwa jina la Yesu. Ukikaa kwenye duka lako hausinzii. Ghafla ukitoka hapo ukienda kuomba kazi na mshahara mzuri, lakini unasinzia na unaanza kunenepa sio kawaida. Unajishangaa, mbona huyu sio mimi? Siku hizi nakula sina hata limit. Huna limit kwa sababu unachokifanya ukipendi. Bwana Yesu apewe sifa. Ukirudi kwenye biashara, things are working, things are working. Ukitoka pale unarudi tena huku kwenye kuajiriwa, unasema nimesikia kazi, na bahati nzuri una bahati ya kupata kazi. Unapata, unaanza tena kunenepa. Sijasema kunenepa ni vibaya. Nasema kuna kipindi unajuaga kabisa kinachokunenepesha ni stress. Unanenepa kwa sababu what you are doing you don't love. Ukirudi kwenye biashara una furaha. Hata ukipata hasara unachukua tu biashara, vibidhaa vyako unavigeuza geuza, unaviweka vizuri, na we ni designer mzuri sana. Naomba kipawa chako kikafanikiwe kwa jina la Yesu. Ondoka hapo ambapo ukikaa huna furaha. Bwana Yesu apewe sifa. Ondoka hapo ambapo ukikaa hauna amani ndani. Unasema nipo hapa tu kwa sababu I have to push this life of today. Bwana Yesu asifiwe. We will push life to the time of retirement if we are not careful. Unaweza ukashangaa kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona video ya sio utakuwa umeiona. Bosi anamlipa mtu kusimama sehemu. Umeiona ile? Anamlipa mtu kusimama sehemu na anampa mshahara vizuri tu. Lakini ilifika kipindi yule jamaa anachoka kwa sababu anasimama pale pale. Alafu mwisho akaonyeshwa yule jamaa amezeeka. Bosi akampa mshahara akamwambia lakini nahitaji kuretire. Bosi akamwambia good, good, it's okay. Akamlipa pension yake akaretire. Sizipingi kazi, naomba watu wazipate kwa jina la Yesu. Lakini sometimes kazi tunazoajiriwa zinakuwa kama za yule bwana aliyesimama tu mjini. Anapelekewa mshahara na yuko pale pale, na siku anataka ku break free, ameshakuwa mzee. Alivyoondoka alikuwa anaondoka anakohoa na ameshapata mvi, akaondoka amechoka na amesikitika. Bosi wake akamwambia good, you are a very good person. Hakufanya kitu chochote, alikuwa amekaa tu siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba zizi lako la Yakobo likakue kwa jina la Yesu. Ukaweze kuresign, yani resignation yako ikawe ni kitu cha kawaida, kwamba jamani, saizi nataka nisimamie vitu vyangu sasa. Nataka nisimamie biashara zangu. Ninaomba Mungu akainue mazizi ya Yakobo kwa jina la Yesu. Mwezi wa 6 wote tutaombea mazizi yetu ya Yakobo. Mwezi wa 6 wote tutaomba mazizi yetu ya Yakobo yakaanze kuchanua kwa jina la Yesu. Maraka maraka yakatokee kwenye waleti yako kwa jina la Yesu. Najua leo kuna mtu ameadopt jina la dola ataanza kuziita maraka. Natamka maraka yakaje kwa jina la Yesu. Maraka yakaje kwa jina la Yesu. Biblia inasema Yakobo aliinua macho akaangalia mbinguni, akaona mabeberu yanatoka in the realm of the spirit, yanakuja na maraka ili yamtengenezee kizazi chenye maraka. Mungu akamwambia nimeona ulivyoonewa, na Yesu ameona ulivyopotezewa muda. Maraka yanakuja kwa jina la Yesu. Nasema maraka yanakuja kwa jina la Yesu. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 ndio tunakaa kuombea leo. Maraka yanakuja kwa jina la Yesu. Yes. Ufunuo wa Yohana sura ya 5. Tasoma kwa msaada mzuri wa Roho Mtakatifu. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuifungua mihuri yake, kwa kuwa ulichinjwa ukawa fidia kwa Mungu na kwa damu yako watu wa kabila, wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Bwana Yesu asifiwe. Moja ya vitu ambavyo Mungu ananiongoza kuviombea leo tunapomaliza ibada, tunapomaliza muda huu kwenda kuingia kwenye kuomba, ananiambia tunaenda kuomba kama kuna vipawa vilitolewa sadaka kuzimu ili visifanye kazi, vikombolewe leo kwa jina la Yesu. Kama kuna kipawa kilifungwa katika madhabahu ya kipepo, kikombolewe leo kwa jina la Yesu. Kama kuna kipawa kilikamatwa, hicho kipawa kikombolewe kwa jina la Yesu. Watakatifu, ukiona shida iko kwenye miguu, maana yake baraka yako iko kwenye kusafiri. Amina. Ukiona vita yako iko kwenye miguu, haujaona kuna watu hata ukiomba unasikia kama vitu vinatoka kwenye miguu, maana yake God has called you to be a traveler. Mungu amekuita ili usafiri, na anasema utasafiri kwa jina la Yesu.